Mambo vipi mwana michezo? Tayari hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika imekwisha kutimua vumbi, wananchi wakiwa wamecheza michezo miwili nyumbani na ugenini, wakipoteza katika ardhi ya ugenini, lakini pia wakipata suluhu dhidi ya National Ahly, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Katika mashindano haya Young Africa wametumia jezi ambazo hazikuonekana kuwa na beji ya CAF, ikiashiria kwamba haya ni mashindano makubwa na yanatambulika barani Afrika. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa anasema Young Africa yafanya uzembe inaweza ikatozwa faini na CAF. Klabu ya Young Africa inaweza kukumbana na rungu la shirikisho la soka Afrika kwa kushindwa kuvaa beji za CAF Champions League bila sababu ya msingi. Kwenye mechi zake mbili za makundi ya Champions League dhidi ya CR Belouizdad ugenini na ile ya Al Ahly nyumbani, Young Africa haikuwa na beji hizo kwenye jezi zake kama taratibu zinavyosema. Kitendo hicho kinashawishi adhabu ya faini kutoka kwa mamlaka husika. Beji huwa zinapelekwa kwenye mashirikisho ya nchi ili vilabu shiriki vikachukue huko na kuzishonea kwenye jezi za mechi zao za mashindano ya klabu barani Afrika. Taarifa za uhakika kutoka chanzo cha ndani ya CAF zinasema beji zilifika TFF kwa wakati na TFF walifanya jitihada za kuwasiliana na Simba na Yanga, ambapo Simba walichukua beji zao na kuzitumia wakati Young Africa hawakufanya hivyo bila taarifa yoyote. Kwenye kikao cha mechi, pre-match meeting, technical meeting kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, kiongozi anayehusika kutoka klabuni inasemekana alikiambia kikao kwamba beji hazijafika ili hali zilikuwepo, ila wao hawakwenda TFF kuzifata. Chanzo cha kuaminika kinasema TFF kupitia maafisa wake walijitahidi kuwasiliana na Young Africa mpaka siku ya mechi na Ahly kuhusu hizo beji bila mafanikio. Taarifa kutoka Young Africa zinasema viongozi hawajafurahishwa na uzembe uliofanywa na viongozi wahusika wa idara ya mashindano ya klabu, kwani kwamba kushindwa kuchukua beji hizo TFF na sasa wamembadilishia mtu wa kusimamia masuala hayo ya mashindano baada ya tukio hilo. Bin Kazumari ilipokea meseji nyingi za wafuatiliaji wake wakitaka kufahamu kwa nini Young Africa hawavai beji za CAF kwenye jezi zao za Champions League. Baada ya ufuatiliaji, haya ndiyo majibu ambayo nimeyapata. Jemedari Saidi akiwasilisha majibu ambayo maswali mengi yalikuwa ni kwa nini jezi ya Young Africa kwenye mashindano ya Champions League msimu huu hazina beji za CAF. Majibu yamepatikana. Je, beji za CAF zilifika kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini viongozi wa Young Africa wanaohusika na idara hiyo wamefanya uzembe kwenda kuchukua jezi na kwenda kuzishonea kwenye jezi ambazo walitakiwa kuzitumia. Wanaweza wakasingizia mechi ya ugenini dhidi ya CR Belouizdad, lakini mechi ya nyumbani ilikuwa vipi? Mechi ya ugenini wametumia, lakini nyumbani wameshindwa kufanya hivyo. Basi hii inaashiria kabisa kwamba hapo baadaye litashuka rungu kubwa kutoka CAF na kuikandamiza Dar es Salaam Young Africa, ambao kwa uzembe huu ambao wameufanya mashindano haya ambayo yanawakilisha timu kubwa barani Afrika ambazo zinashiriki Champions League kwa msimu huu watakutana na adhabu kali kutoka kwa shirikisho la mpira la soka Afrika. Mambo vipi mwana michezo? Tayari hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika imekwisha kutimua vumbi, wananchi wakiwa wamecheza michezo miwili nyumbani na ugenini, wakipoteza katika ardhi ya ugenini, lakini pia wakipata suluhu dhidi ya National Ahly, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Katika mashindano haya Young Africa wametumia jezi ambazo hazikuonekana kuwa na beji ya CAF, ikiashiria kwamba haya ni mashindano makubwa na yanatambulika barani Afrika. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa anasema Young Africa yafanya uzembe inaweza ikatozwa faini na CAF. Klabu ya Young Africa inaweza kukumbana na rungu la shirikisho la soka Afrika kwa kushindwa kuvaa beji za CAF Champions League bila sababu ya msingi. Kwenye mechi zake mbili za makundi ya Champions League dhidi ya CR Belouizdad ugenini na ile ya Al Ahly nyumbani, Young Africa haikuwa na beji hizo kwenye jezi zake kama taratibu zinavyosema. Kitendo hicho kinashawishi adhabu ya faini kutoka kwa mamlaka husika. Beji huwa zinapelekwa kwenye mashirikisho ya nchi ili vilabu shiriki vikachukue huko na kuzishonea kwenye jezi za mechi zao za mashindano ya klabu barani Afrika.